Neema niongee, mko wengi.
By the way, hajakaa kwa wokovu. Una miaka miezi mingapi kwa wokovu? Ni mwaka. Umefikisha mwaka? Aha, haya.
She just got again the other day.
Majina yangu naitwa Regina.
I'm Regina.
Mimi ni mshirika wa pale Stable Anchor Church.
I fellowship at Stable Anchor Church.
Before ni join hiyo church,
Before I joined that church,
nilikuanga na shida ya kuumwa na mgongo sana.
I had a problem with back pain.
So nikazunguka hospitali nikiambiwa maybe
I have got many and I've gotten different reports.
Sasa niko na watoto wawili, niko na mtoto mmoja 10 years, niko na mwingine ako na miaka 3.
I am a mother of two. One is 10 years, the other one is 3 years.
So huyo wa pili niling'ang'ana sana, tena alikuwanga na kilo mingi, so venye nilijifungua daktari wakaniambia maybe inaweza kuwa niliumia hiyo wakati ya kufungua huyu mtoto wa pili.
So this second born, I struggled a lot with her, and the doctors told me because she was very heavy when she was being born, it may be the reason why I have a problem with my back.
Sasa jana venye tuliambiwa ushike tu tukiwa tu venye tuko, ushike mahali azinuko mgonjwa ama imekuwa imekusumbua, yaani kitu tu unataka tu Mungu akutendee jambo.
So when yesterday we were told, you lay your hands on where you have a problem,
Mimi nilikuwanga nimesimama pale hivi kwa kona pale.
I was standing somewhere there.
So na nikaamini kwa sababu ile mgongo inanisumbuanga hata kulala, mimi nalalanga kama mwanaume nikiangalia juu.
And I believed, and this back part of mine has been a problem. In fact, I've been sleeping like a man facing upwards.
Hebu imagine wewe ni mama uko na mzee na kila wakati unakaanga juu juu, imagine wewe hiyo kitu.
Just imagine you are a woman, you are married, you are a wife, and you have a husband, but you don't have many styles of sleeping. Your sleeping style is only one.
Sasa jana Mungu hadi alinitembelea kwangu.
So yesterday, God visited me at home.
So mimi nilitoka hapa kama nimeamini hakika nimepona.
When I left this place, I was believing I am healed.
Sasa mimi nilienda nikalala vizuri.
So when I got home, I slept as usual.
Sasa kama nimelala
While I was asleep,
nikapelekewa ndoto hivi hivi, ilikuwanga mrefu hivi hivi, sikuelewa huko kwingine.
I had a long dream. I did not even understand it.
Lakini nikaona nimepelekwa kwa mahali kuna kibarabara kirefu hivi, hakuna manyumba, hakuna chochote pale, yani ni kama tu field mahali kama hapa hivi open hivi.
In the dream, I was taken to a place where there are no houses, it's just a road.
So niliona nikifisi, nikitembea, nikiangalia hivi, so nikasikia ni kama kuna mtu amesimama nyuma yangu.
As I was in that dream, I could feel see somebody is behind me.
So sikupewa nafasi ya kuangalia nyuma, huna mtu.
I did not look back to see the face of that person.
Lakini niliona kama amevaa kinguo kirefu, nilikuwa naona kimenifunika hivi.
But what I could see is that that person and the big it was covering me.
So ile kitu nilishangaa kujiangalia, nikapata nimetolewa nguo, nimebaki uchi kabisa kabisa kabisa. Nikashindwa hii ni nini tena.
What surprised me, I saw myself in the dream naked. I have no clothes. I was wondering what is happening.
Sasa nikiangalia hapa kando nikaona yule mtu amesimama ako na kidoo cha maji kirefu hivi juu kikubwa.
When I looked aside of me, I saw that person and a bucket full of water, a big bucket.
So ile ndoo ilikuanga, nikashindwa hii ndoo imewekwa nini? Hii ndoo imewekwa nini? Na huyu mtu nikijaribu kugeuka ni kama anapinduliwa hivi. So nimekuta naona kiguo kimenifunika hivi, sina nguo.
So I was getting surprised and worried about the bucket, wondering what is in the bucket. But at the same time, I'm naked. I am just covered by this person's clothes.
So yule mtu nikasikia.